Mbona kwenye uwanja wa Mkapa anakutana na mashabiki wa Yanga, mmoja akiwa amebeba nyungo na mchele, mwingine akiwa amebeba njiwa. Mimi nataka nipige nao story leo hii, kuja hivyo namaanisha nini? Ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh fresh, vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawa.
Naona njiwa bwana.
Njiwa yupo kashawasili katika uwanja hapa kuja kufanya mambo yake makubwa, mabalaa mazito mazito aliyofanya kwa washangaza watu wengi sana ikiwemo Makolo ndani yake.
Huyu njiwa huyu leo kwenye mechi ya leo anahusikaje?
Njiwa kama njiwa huwa amekuwa ni mtu ambaye anatabiri mambo mengi kadha kadha. Umeona ametupa majibu sana mengi na akatufanyia mambo mazuri sana. Umeona, na ukiwa mnashangaa na wakiwepo watu wanaangalia akiwa anaingia katika mikoa mbalimbali, umeona anaenda mikoa mbalimbali, umeona na watu wanakuwa naona, umeona. Kwa hiyo leo tuko naye hapa kwa Mkapa na amekuja kufanya maajabu mazito sana. Na leo mtashuhudia.
Tunamwona njiwa anadokoa moja moja punje za mchele.
Hichi ndio chakula chake, si unajua? Hichi ndio chakula chake. Huyu sio kule wale, sio njiwa wale wa mtaani wanaokulaga maharage, huyu anakula mchele, umeona, vitu kama hivyo, naam.
Ukimwacha nyumbani njiwa anamaanisha ushindi hakuna?
Sio kwamba nikimwacha ushindi hakuna. Huyu njiwa mimi siwezi kumwacha. Hiki ni kipenzi changu ambapo nipo naye lazima awepo. Kwa hiyo ni lazima niwepo naye.
Bwana vipi?
Mambo mazuri, mambo fresh kabisa.
Ubwabwa kwenye ungo au mchele kwenye ungo?
Ukiona ubwabwa sehemu yoyote ujue kuna shangwe na vigeregere. Kwa hiyo sisi sawa asili hapa kama unavyoona tuko vizuri. Ukiona sehemu yoyote kuna njiwa au njiwa imetua kwenye familia ujue pale kuna neema. Sisi wanayanga kuna neema, kuna ubwabwa. Usilie njaa, sisi tuna chakula cha kila aina. Sisi ndio wananchi machampioni. Hakuna mtu yoyote atakayetukwamisha. Sisi wanayanga tuko tayari.
Mko tayari?
Ndio.
Kuja na ubwabwa leo inaashiria sherehe, maana yake kwamba mnaashiria kwamba ni ushindi mnaupata leo ama vipi?
Huu ubwabwa sio leo tu. Kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Kama mnavyoona sisi tuna tani 30. Haina maana kwamba leo mchele tumekuja nao, huu mchele hauishi, njiwa haziishi, zinazaliana. Sisi tunanunua ubwabwa. Ukiona kuna sehemu maji yamekwama, ujue familia ya kina Simba. Sisi angalia wote, watu wote wa Yanga, maji yanatiririka. Hakuna haba wa maji sehemu yoyote. Sisi tunamwagilia. Sisi tuko juu baba, maji yapo.
Wapo ambao wanaamini kama Singida Big Stars leo anaenda kufungwa hapa kwa Mkapa, mzee wangu.
Yaani hiyo ni mitazamo yao, lakini Yanga ni timu bora. Yani timu bora, timu iliyoundwa kisasa, bajeti yake kubwa na wachezaji wake wana quality. Sema leo mpira utakuwa mzuri kwa sababu Singida wanacheza. Singida anachezea mipira na Yanga wanachezea mipira. Kwa hiyo timu inayofungua kwa Yanga haiwasumbui. Na kwa ushahidi uliona Waarabu. Waarabu hapa walipaki, walipoenda kwao wakafungua timu. Ukifungua timu kama Yanga, wachezaji wote wana talent, wanamiliki mpira, lazima wakufunge.
Watani zenu wanaamini kabisa kama leo mnacheza na ndugu yenu. Kwa hiyo leo hakuna kitu ambacho kinaenda kufanyika, bali Yanga tayari ameshaenda kushinda mechi ya leo.
Watani ambao ni nani?
Simba.
Simba sisi watani zetu.
Ni maadui zenu?
Sio watani, yani kwa maana unazungumzia watani kwa sasa hivi ukitaka mechi kabisa, mechi kama mechi. Nenda timu kama vile Azam kwa sababu viwango vya wachezaji wao na bajeti yao ni kubwa. Yaani Simba sisi ni timu ambayo tumeizaa sisi kwa ujumla wake, lakini sio watani zetu kwa sababu
Wanaamini mechi ya leo ya kwamba hakuna kitu ambacho kinachezwa hapa ndani. Wanaamini mechi ya leo imeshaisha, imemalizika kabisa kutokana na kwamba kiongozi mkubwa wa Singida Big Stars ni mwananchi damu.
Yaani issue yani kiongozi ina maana kama ni nani? Mgulu. Mgulu ni waziri au vipi? Uongozi mtu yote anaweza kuchukua. Issue na Mgulu anacheza namba ngapi? Mpira utachezwa kama mpira, umeelewa? Na ile timu kama timu, kwa sababu kama unarekodi Singida toke hata Singida kama Singida na ndio timu inayosumbua Yanga kama una uhakika huo. Enzi ya Premji mwaka ule Simba Singida ya ukweli. Lini imepata matokeo Yanga hapa? Sisi tunacheza mpira, sisi tunajiaminisha timu yetu ipo bora. Yani undugu nini? Yani mpira kwa ujumla ni undugu. Hata au unazungumzia Simba undugu, kwa sababu mpira kwa maana yake ni kudumisha undugu na ujirani na nini. Alafu Simba sisi tunawakana kwa sababu gani? Wao wala ngada, sisi wala miogo. Sasa kwaje watani zetu bwana, sisi tutakuwaje na watani nani mateja?
Wanauza sembe. Hao wanauza sembe bwana.
Wanauza?
Hii timu inaouza sembe haiwezi kufananisha na sisi, na haiwezi kusema kwamba timu yetu tuna urafiki na Singida, hamna. Hapana. Sisi tumekuja kucheza nao. Ingekuwa tuna urafiki nao wangetupa pointi moja kwa moja. Kwa hiyo wanaosema hivyo ni vihemhemhem tu. Tukifungwa watasemaje? Sisi tumekuja kucheza mpira. Singida ni wachezaji wazuri na wachezaji wazuri kuliko hata Simba. Mimi naona hivi wana Simba waje angalie forward, wasaidie hata forward moja. Maana hana forward, timu haina forward. Wamebaki sasa. Mimi nilijiuliza kwa nini wanakamata hapa hizi na ngada ngada hizi? Shida ni moja, wanataka wauze hizo ngada wamsajili Manzoke. Wanataka wauze hizo ngada wamsajili Manzoke.
Sasa Manzoki watamsajilije bila pesa? Mpira ni pesa, wawekeze, waache ujanja ujanja. Sasa ujanja ujanja kwenye mpira umeisha. Ujanja ujanja kwenye mpira umeisha. Waache kuuza ngada, waje tucheze mpira uwanjani. Niko na mzee wa utopolo.
Bwana Utopolo vipi?
Umepotea sana kiongozi wangu.
Kawaida.
Kama dawa. Tunapiga zile za mbali zile.
Oh, kwenye mechi dhidi ya Singida Big Stars mzee wangu.
Nimemsikiliza kocha wao jana. Anasema kwamba leo zile shangwe za wanayanga ambao tunawapigia kelele kwamba tunaendelea na lile wimbi la unbeaten. Anakuambia siku leo anakuja kulinyamazisha. Sasa sisi tunajua watu kama hawa wenye kunena, kwenye kuongea maneno kama waga tunawapendaga. Kwanza sisi tuchukulie sisi kama watoto wa Mudi wale. Kwa sababu